Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Tabora Kaskazini lina kata 19 na vijiji 82. Katika utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Nzega, Igunga na Tabora, jumla ya vijiji 20 vya jimbo la Tabora Kaskazini ambavyo ni Ibushi, Igoko, Isikizia, Ikonola, Mswa, Itobola, Ibela Mirundu, Isenegezia, Mtakuja, Majengo, Kalemera, Saomilzi, Malampaka, Magili, Kinyang'we, Lunguya, Upuge, Kasenga na Mhongwe vimenufaika na mradi. Aidha, serikali imekamilisha utekelezaji wa miradi mitatu ya mtandao wa bomba inayonufaisha vijiji vinne vya Kilungu, Mirumba, Migungumalo na Ishihumulwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 serikali iko kwenye hatua za awali za utekelezaji wa miradi sita itakayonufaisha vijiji 12 vya makazi Ugowola, Ndono, Mbiti, Kalola, Ufuluma, Nzubuka, Izugawima, Ibili, Mayombo, Nsimbo na Kagera. Katika mpango wa bajeti wa fedha 2021/22 serikali imepanga kutekeleza miradi mitano itakayonufaisha vijiji vinane vya Ikongolo, Kanyenye, Kiwembe, Kongongo na miji 28 kwa gharama dola za Marekani milioni 500 kutoka benki ya Exim India ambao utanufaisha vijiji 14 na hivyo kufanya jumla ya vijiji 58 vya jimbo la Tabora Kaskazini kupata huduma ya maji.
Mheshimiwa Almas Athman Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli sijapata majibu mazuri namna hii katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana. Nawapongeza sana Wizara ya Maji. Hata hivyo ni maswali madogo tu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile vijiji vitano alivyovitaja Ikongolo, Kanyenye, Kiwembe, Kongo na Uhuru Mbiti ni bakaa la mradi wa Ziwa Victoria na hela zake zipo bilioni 25. Je, lini mradi huu kumalizia vijiji hivyo vitano utaanza? Na swali la pili, kwa vile wananchi wangu wa jimbo la Tabora Kaskazini wanahitaji mafunzo na elimu kuhusu matumizi ya maji hayo, lakini vile vile kuhusu utunzaji wa miundombinu ya maji. Je, lini elimu ya wananchi hiyo itaanza kutolewa? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge mzee wangu Almas Maige kwa kazi kubwa na nzuri hasa ya kuwapigania wananchi wake wa Tabora kuhakikisha maji tunayatoa Ziwa Victoria na kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Historia itakukumbuka mzee wangu. Mungu akubariki sana. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunaenda lini kutekeleza vijiji vitano, nataka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, sisi Wizara ya Maji si wizara ya ukame, vijiji vile vitano vilivyobaki tunakwenda kuvikamilisha mara moja ili wananchi wako waweze kupata huduma ya maji. Lakini kubwa kuhusu swala zima la elimu katika eneo lake lile la Tabora, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji tumetekeleza mradi mkubwa sana zaidi ya bilioni 600 katika mji wa Tabora, Igunga, Nzega. Pasipo elimu kwa wananchi, yawezekana wakahujumu miundombinu ya maji. Hii ni kazi yetu sote, Mheshimiwa mbunge, mimi waziri wa maji na waheshimiwa wabunge wote, katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya maji ili kuhakikisha wananchi hawa wanaenda kulinda na kutunza ili miradi hiyo ina manufaa kwa vizazi vya sasa na vya baadaye. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa kunipa kuuliza swali la nyongeza. Ningependa kuuliza swali langu kama ifuatavyo. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na Wizara ya Maji kusambaza maji, jitihada hizi zinaweza kuwa bure kama gharama za kuunganisha maji hazitashusha. Swali langu ni hili, kwa nini serikali isishushe gharama za kuunganisha maji ikiwa ni pamoja na kuzuia wananchi kulazimishwa kununua vifaa vya kuunganisha maji kwenye mamlaka za maji na gharama zake zikawa kama umeme wa REA 27,000? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji, si maji tu lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nikiwa waziri wa maji tumepokea ushauri Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana.